Yes, tunaenda kuona mara nyingine tena Dar es Salaam Young Africa anaibuka na ushindi mbele ya Kagera Sugar, ushindi wa magoli 4-0. Kwa maana hiyo kwamba inakwenda kuonyesha jinsi gani Dar es Salaam Young Africa ameweza kujiweka katika daraja lake ambalo mara nyingi amekuwa akijitanabaisha katika kuwania ubingwa wa Tanzania bara. Ikumbukwe kuwa ameshachukua ubingwa huu mara ya tatu na huu anaenda kuutetea ni ubingwa wa nne. Hii ni mechi ya kwanza katika duru ya pili ya NBC Premier League. Dar es Salaam Young Africa tunamuona anakwenda kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Na haikuwa tu siku nzuri kwa Stephane Aziz Ki, ingawa aliweza kutoa pasi ya goli ya kwanza kwenda kwa Clement Mzize, lakini aliweza kukosa penati ambayo Alamanda anakwenda kuibuka kuwa shujaa kwa kuweza kucheza mchezo huo. Tukiangalia Dar es Salaam Young Africa katika mchezo ambao umechezwa hivi punde, tunaona alikuwa ametawala mpira kwa kiwango kikubwa sana. Kagera Sugar walikuwa na mpango mzuri wa kuweza kukabia chini toka mwanzo wa mchezo, walionekana wakikaa chini zaidi kuwasubiria Yanga waweze kuleta mashambulizi na waweze kureact, lakini tunaona approach ya seadramovic ilionekana kuwa ipo katika hali ya kuwa compact zaidi. Wanapokuwa wanashambulia, tunaona kuna idadi kubwa ya wachezaji wakiwa katika eneo la mpinzani, lakini wakati huo pia seadramovic alikuwa ametengeneza mpango kwamba wakati ambao tunapokuwa kwao, basi shape yetu ya kujilinda inakuwa inabadilika zaidi. Tulikuwa tunamuona wakati mwingine Kibwana Shomari anatoka upande wa kulia anakwenda kukava upande wa kushoto, ambapo mara nyingi Shedrack Sakaboka anakuwa yuko katika eneo la juu. Tunakwenda kumpongeza zaidi Onditi ambaye alionekana kuwa aggressive zaidi hususan pale katika kuhimili mashambulizi ambayo alikuwa akiletwa na Dar es Salaam Young Africa tangu katika dakika ya kwanza ya mchezo mpaka wanakuja kupoteza katika dakika ya mwisho kabisa kwa magoli 4-0. Ukija kuangalia upande wa Kagera Sugar, kwa sababu waliamua kucheza chini mpaka mpira unamalizika, hawajapiga shoot on target hata moja, lakini magoli mawili, mashuti mawili pekee ndio alikuwa mpira kuelekea langoni na mawili hayo ndio ambayo yamekuwa off target. Kwa hiyo unakuja kuona ni kwa namna gani Kagera Sugar walikuwa wameingia katika mpango ya kwamba tukipata alama moja mbele ya bingwa mtetezi kwa tunakuwa na faida kubwa zaidi. Lakini walikuwa wamekutana na mtu ambaye yeye alikuwa anahitaji zaidi kuweza kupata alama tatu na mtaji wa magoli 4 kwako yeye unakuwa ni mkubwa zaidi. Mpaka sasa tunamuona Dar es Salaam Young Africa amekaa kileleni akiwa na alama 42 akiongeza idadi kubwa zaidi ya magoli. Kwa mpaka sasa mshindani wake Simba Sports Club anakuwa anamzidi alama 2, wakati huo pia akiwa anamzidi pia magoli ya kushinda na kufungwa, akiwa katika goal difference Dar es Salaam Young Africa akiwa yuko juu zaidi. Tukiangalia kocha wa Dar es Salaam Young Africa, kitu ambacho naweza nikakiangalia kwa haraka haraka ni kocha ambaye kuna mpango ambao anausuka ndani ya kikosi chake, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza anakwenda kuanza na Mwenda pamoja na Kibwana Shomari katika winga ya kulia, kwa maana ya kwamba alikuwa anatengeneza mpango, wakati Kibwana anapanda basi Israel Mwenda abaki, wakati Israel Mwenda anapanda basi Kibwana Shomari abaki. Unaona kabisa ni kwa namna gani kuna mpango ambao yeye anautengeneza katika kutengeneza utimamu wa wachezaji katika 100%. Tunaona mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ametoka kwenye majeraha na sasa amerejea, kwa hiyo hauwezi kumpa dakika nyingi zaidi za kucheza katika kiwanja, wakati unaona kabisa kwamba kuna mpango ambao unaweza kuutengeneza kuweza kumtengenezea unafuu zaidi. Maxi Mpia Nzengeli ndio mchezaji pekee ambaye msimu uliopita amecheza dakika nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini kwa msimu huu tumeona ameanza kuandamwa na majeraha na sasa amerejea akiwa katika utimamu, lakini kocha anaona mpango wa kuweza kumtumia moja kwa moja aweze kumpumzisha kidogo, ndio maana unaona anaanza kumpanga Israel Mwenda pamoja na Kibwana Shomari. Tunaona kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube mambo yanazidi kumuia magumu upande wake. Amepata nafasi mbili ambazo angeweza kuwa na utulivu wa hali ya juu, angeweza kupata katika mbili angalau hata moja angeweza kutengeneza goli, lakini tunaona fitness yake katika miguu, tunaona umakini wake, sharpness yake imekuwa imedelay kidogo. Hakuwa katika mchezo mzuri siku ya leo na kuweza kupata goli lolote lile katika mchezo wa leo. Katika idadi ya magoli 4, unaona kabisa namba ambayo inacheza pale mbele ni mmoja pekee ambaye amehusika kuweza kufunga goli ambaye ni Clement Mzize. Clement Mzize utamsifu goli ambayo amelifunga. Unaona Stephane Aziz Ki amekanyaga pasi katika njia, Clement Mzize pasipo kutuliza, anaangalia Chalamanda amesimama vipi, ana place pembeni na kuweza kuwa bao. Hii inazidi kumuongezea confidence Clement Mzize katika hali ya kuweza kupambana na kuweza kushindania namba. Tunaona kabisa katika nafasi ambayo anaicheza yeye, anaye Kennedy Musonda ambaye ni professional player, anaye Prince Mpumelelo Dube ambaye pia ni professional player. Kwa hiyo unapoonekana local player unaweza kufanya mambo kama haya, unakuwa tegemezi zaidi katika timu na unaweza kufanya maamuzi sahihi kabisa. Goli la Clement Mzize tunaweza tukasema kwamba ni goli la ufunguo la kuweza kuwafanya Yanga kujiamini, kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wa leo. Lakini ukija kuona goli ambalo limefungwa na Mudathir Yahya, basi tunaona ni pasi nzuri kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube alipoamua kupiga V pass inamkuta Mudathir Yahya. Basi mara zote mchezaji unapoamua kupiga mpira kuelekea katika lango kunakuwa na faida nyingi, kwa maana ya kwamba inawezekana mpira ukapita moja kwa moja kipa asiweze kuucheza, lakini pia inaweza ikapatikana rebounding ambaye hiyo rebounding ikakupa faida zaidi ya kuweza kurudisha, au ukapatikana mtu akaweza kujifunga on goal kama ilipotokea kwa Mudathir Yahya. Basi anapiga mpira golini, beki anaugusa mpira, anapoteza uelekeo wa mpira, Chalamanda anashindwa kucheza mpira, Yanga wanapata goli la pili. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa jinsi gani katika mazingira kama hayo unaweza kuipatia timu yako ushindi na kuweza kujipa balance zaidi. Tunaona seadramovic anapofanya mabadiliko ya kuingia Clatous Chota Chama, kuingia Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, ubunifu ukawa mkubwa zaidi katika eneo la Kagera Sugar. Kwa hiyo hata kukaa kwao nyuma kukaa hakujasaidia zaidi, na nafikiri hili linakwenda kumpa somo kubwa sana kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa kwamba hata katika mechi ya kimataifa dhidi ya MC Alger kama angeweza kuweka ubunifu mapema, ina maana kwamba huenda lingeweza kuzaliwa goli. Kwa mchezo wa leo unazidi kumpa picha, kwa sababu tunaona kocha ni mpya na mchezo wake huu hauzidi mchezo wa 12 toka afike Dar es Salaam Young Africa. Kwa kadiri anavyozidi kuweka game approach, anazidi kutengeneza pattern kwa wachezaji. Kwa hii imekuwa ni bora zaidi kwa upande wa seadramovic. Kitu ambacho tunaweza tukasema Dar es Salaam Young Africa kwa sasa yuko kileleni akiwa na alama 42, akiwa na goal difference za kutosha, wakati huo mpinzani wake akimwacha kwa alama 2. Tuone nini ambacho kitakuja kutokea kwa mpinzani wake ambaye anakwenda kucheza mchezo dhidi ya Tabora United, na imezidi kujenga pressure kubwa zaidi kwa ambaye alikuwa kinara wa msimamo wa ligi. Kwa sasa Dar es Salaam Young Africa amekaa pale juu, kwa ligi inaonekana inazidi kuwa tamu zaidi. Kwa upande wa Kagera Sugar inatakiwa aweze kujitathmini na kuweza kujiangalia zaidi. Michezo mitano ya mwisho anapata sare mechi 2, anapoteza mechi 3. Hii haijawa rafiki sana kwa upande wa Kagera Sugar. Ajitahidi kuweza kujinasua katika eneo la hatari, kwa maana ya kwamba tunaona duru ya pili ni mechi ambazo zinakuwa za maamuzi zaidi. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV tukiwa nakuletea uchambuzi wa mechi iliyomalizika ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar. Kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele bonyeza, itakuja neno all bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.